Utaendelea kwa nia moja tu. Sisi wote tuna nia ya kuitoa industry kwenye umaskini kuipeleka kwenye afadhali japo kidogo. Tumekuwa na thamani kubwa sana pale superstar anapokuwa ametutoka, tunaanza kulalamika alikuwa na jina, alikuwa hana kitu. Muungano na mshikamano wetu ndio unaweza kututoa kwenye 1% ukatupeleka kwenye 100%. Kama hatutakuwa na ushirikiano, kama hatutakuwa wamoja, basi hatuwezi tukatoka katika janga la umaskini. Lakini kama tutashikamana, tukatoa mioyo yetu chuki, narudia hapo, kama tutashikamana, tutatoa mioyo yetu chuki ambayo tukikutana tunasalimiana na kuchekeana, lakini rohoni watu wana vitu vya ajabu, hatuwezi tukaijenga industry ya nchi hii. Tutakuwa tunatumia muda mwingi wa kufanya press, tutakuwa tunatumia muda mwingi wa kubishana, na huu muda ndio tulikuwa tunatakiwa tufanye sanaa yetu ifike mbele zaidi. Ndugu zangu, mwaka 1992, nawapa story kidogo. Mwaka 1992 wakati Mwalimu Nyerere ameomba na Tanzania inaingia katika mfumo wa vyama vingi, wengi mlikuwa wadogo hapa na wengine hawajazaliwa. Wakati Mwalimu Nyerere na Tanzania kwa ujumla tunaingia katika mfumo wa vyama vingi, kulifanyika kura za maoni, tuingie ama tusiingie. Katika kura zile waliosema hapana, hatuhitaji kuingia katika mfumo wa vyama vingi walikuwa 80%. Ndio. Wengine ikafikia wakati wakaanza kumwambia Bwana Mwalimu, sasa tukiingia katika mfumo wa vyama vingi inakuwaje? Wakazungumza hivyo. 20% ilikubali kuingia katika mfumo wa vyama vingi, ilikubali hadharani, ilikubali. Mwenye akili akakaa akajitathmini. Mwalimu akasema ni bora nitoe furaha ya watu wachache 20%, na hawa 80% wakiona ukubwa wa hili watajiunga nao. Alikuwa anamaanisha sana. Ile asilimia ile 20 ndio ilipewa nafasi, ndugu zangu, ndio ilipewa nafasi. Sasa juzi vimetoka vikao, ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Watu wengine tuliokuwa tunawategemea, inawezekana wawakilishi wetu nao tukaona mishipa imewasimama. Kwa nini Nyerere? Mimi sikuwahi kutoka kwangu mie kwenda kulifata shirikisho kwamba jamani, mimi na weredi huu na sifa hizi na uwezo huu na haya na haya naweza kufanya kazi. Sijawahi kwenda kuomba kazi. Bodi na rais na uongozi wa shirikisho walikuwa wananifuatilia kuangalia weredi wangu, na sio dhambi, sio dhambi jamani. Viongozi wao wamekaa huko, wamejitathmini, wameona hapa tunahitaji package kama ya Steve Nyerere. Wakatoka mara ya kwanza, tulikutana nao Mwanza, nikafanya nao kikao, nikawaambia mimi na taasisi ya Uzalendo Kwanza na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mkinipa na huu mzigo na najua matatizo yenu. Bahati mbaya matatizo yao, mimi nimeishi katika maisha ya muziki na sinema. Wakaniambia hapo hapo Steve, nikakataa. Nilikataa hadharani, nilikataa Mwanza, nilikataa. Wale mabwana wale, hey, wakawa wananifuatilia, Adolfidi, Mzee Yusufu, yule mama Segere. Napata simu, Steve, twende, tunamaanisha.
Nikafanya kikao cha pili, nikakataa. Kikao cha tatu walimtafuta rafiki yangu ambaye wanajua kabisa rafiki yangu huyu ananiweza. Kila mtu, kila binadamu ana rafiki yake ambaye rafiki yake anakuambia bwana wewe Misambano wewe kafanye. Sasa lakini bwana mimi naenda tu kufanya, lakini unalalamika, lakini rafiki yako kafanyaje? Kasema. Ilipofika muda ule nikakubaliana nao, twendeni. Wakaniandikia barua, nikapokea kwa weredi mkubwa katika kuhakikisha tunaendeleza jahazi la sanaa nchini Tanzania. Na mkumbuke, narudia, sikutoka nyumbani kwangu wala sikutuma maombi ya kazi. Sikutoka hivyo. Na shida gani mie? Maana kazi ya usemaji hulipwi. Ndio maana nashangaa povu linawatoka. Kazi ya usemaji ni mwenyekiti na katibu wanakuagiza haya hapa kayaongee kwa niaba ya shirikisho, sio mimi nikaongee yangu. Hapana, hapana. Wanayoongea ni yale walioandika viongozi wa shirikisho kupitia vikao tendaji, na viongozi wakisharidhia ile yale walioyaandika yale, wananipa mimi sasa msemaji wao, kayaongee haya, kayaongee haya. Sitoi akilini mwangu mimi. Kama nitakuwa na uwezo wa kuwashauri nikiipitia ile kwa yale naenda kuongea, naambia jamani, viongozi wangu, na mimi naye kama msemaji bwana wa chama cha muziki, mimi naona hili hapana, hili ndio, hili hapana, tunalisawazisha ili kuboresha, lakini sio kuyatoa mawazo yangu nijifanye kuwa kimbelembele kuyasema, na kati viongozi hawajanituma mimi, ni mtumwa wa viongozi. Lakini mkumbuke msemaji hana mshahara, hana. Labda wenzetu walioendelea, msemaji wa Simba ana mshahara, msemaji wa Azam ana mshahara, msemaji wa Yanga ana mshahara, msemaji wa shirikisho mkono wa heri. Tuko pamoja, tupo. Jana umeupiga mwingi, nimeupiga mwingi vipi? Watoto wangu watakula nini? Ndio maana msemaji wa shirikisho. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho, mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusitume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hapa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejua lishirikisho baada ya package sasa, li Steve Nyerere kuingia hapa. Miraba imeingia hapa. Upendo wa Watanzania kwangu mimi, upendo wa jamii iliyonizunguka, upendo wa wasanii wenzangu ambao tunakata nao kuni, leo wameamua kusimama na mimi na Watanzania, baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge, madisi, wakuu wa mikoa na nchi kwa ujumla, wamelitambua shirikisho, wametambua sifa ya msemaji, wametambua ukubwa wa shirikisho na wametambua thamani wa Tanzania ya shirikisho hili. Kwa hiyo hili shirikisho sio jambo la kitotototo hivi, sio jambo limebeba akili za watu, uhai wa watu, lakini limebeba Watanzania wapenda sanaa na wapenda dansi. Dansi tuna matatizo. Mziki wa dansi kiingilio ilikuwa 10,000, 5,000. Michakato ilikuwa mingi kwenye mziki wa dansi. Leo hivi tunavyoongea, mziki wa dansi mwenye roho ya kuendelea kusimama nao, mimi nampongeza sana Asha, kuna muda nampongeza sana Asha, kuna muda binadamu wa ajabu. Kuna muda huu mziki wa dance mtu unakaa hivi unajua kabisa sasa engali unaenda kufa huu. Kiingilio bia, nani anapambana nao? Uwalipe mshahara, ile ni ajira ndugu zangu. Kuna msondo wanatakiwa kulipwa mshahara, kuna Sikinde wanatakiwa kulipwa mshahara, Kuna FM Academia, sijui kuna, yani kuna bendi nyingi sana. Pale ndio sehemu wanapopata nini? Chakula. Wanakula na watoto. Taarabu imepata bahati nchi hii. Kipindi cha nyuma Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kutamka anapenda Bongo Flava. Watu wakafaidika kwa sababu rais anapenda hicho kitu. Tukawa tunapata makongamano nini, tunaenda watu wanafanya. Napenda Bongo Movie, tulikuwa hype ya juu. Rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan anasema napenda taarabu. Waangalie waimba taarabu wenyewe. Hoi taabani. Lakini sio kwamba utaabani wao wanajitakia, hawana daraja, hawana daraja la kuwasemea na la kufika kwenye kilele cha matumaini. Hawana. Tuna rege, hata disco sasa hivi rege hawapigi. Tumebaki kupiga nyimbo za South Africa, mapiano, sijui mapiano. Tumebaki tunamtoa eti DJ kutoka South Africa kwa dola 10,000. Mbona sisi hatumpeleki DJ wetu akapiga? Kwani DJ wetu hajui kupiga za South? Tunawaingizia watu wa nje kipato, hatui wa binafsi kwa uzalendo na faida ya taifa letu. Ndugu zangu, yaliyoongelewa jana ni maoni ya wengine ambao hata kwenye vyama vyao hawajajiandikisha. Ni maoni, maoni hayakataliwi, ila usisahau maoni yanapokelewa. Nilimshangaa mbunge mmoja hivi nilimshangaa mbunge yule, cha kwanza alichokuwa anatakiwa ni kuwaunganisha watu, sio kuwagawanya watu. Mbunge alitakiwa leo, mbunge wa nchi hii eti anazungumza kwenye vyombo vya habari, hatumtaki huyo, kama wenyewe wanamtaka wamchukue mziki wa dansi, si tuenda msemaji huyo, hatufai kwenye jamii. Leo unazungumza kugawa watu, inamaanisha anadharau. Leo unaudharau mziki wa taarab basi, kwa sababu mbunge pua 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 kabisa, pua. Leo hii wewe unatakiwa uwaunganishe watu. Leo tukisema tuanze kufukuzana kwa ajili ya elimu, tunao wawakilishi wa Bunge la Jamhuri la Muungano ni darasa la 7. Mbona umwambie spika wako awatoe mule ukawapa masaa 48? Waambie si unataka wasomi wewe. Na wabunge wa darasa 7 ndio wanaofanya kazi vizuri majimboni mwao kuliko wewe msomi. Wewe kutwa kwa Dar es Salaam disco, watakuona saa ngapi kule? Lakini pili, shehe, usisahau ulipotoka. Usitaki tuongee hapa. Mshindi wa 6 kuja kuliongoza jimbo. Hatutaki ubunge wa vimemo hapa. Hii ni awamu ya 6, tushikamane. Mimi nilidhani sasa hivi anakaa kuzungumzia manufaa ya jimbo kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Lakini tusisahau, wanasema binadamu mwenzako akiwa anasahau unamkumbusha tu. Namkumbusha. Yeye aliwahi kutamka kwamba yeye mtoto wa baba, mama hamjui. Nadhani mmenielewa. Tukitaka kukumbushana hapa, apata kalika. Hapa anayesukumwa Steve, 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 Steve. Kakaangu ni wa Mitego, mimi nampenda sana. Mwanamuziki mzuri nimesema, mbabe, ana nguvu, analikifua kama Busta Rhymes. Anapiga mavoko vizuri. Anajua sana muziki huyu. Hatujawahi kumchagulia chama. Yeye yuko Chadema, mimi niko chama tawala. Unategemea huyu atanipenda mimi?
Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida, hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST, mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wananipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane. Ndugu zangu, nacheka na sijaja hapa kumsema mtu, nimekuja hapa.